Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya ameongoza hafla ya kuwezesha makundi ya vijana, kina mama na watu wanaoishi na ulemavu katika uwanja wa Police Mess mjini Isiolo. Makundi hayo akipata hema, hudi yani check, vifaa vya kupikia chips na kutengeneza nywele miongoni mwa bidhaa zingine. Bi Mumina Bonaya akitumia hafla hiyo kuwakashifu wapinzani wake wa kisiasa, hasa wale ambao wamekuwa wakikerwa na ushirikiano wake na gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo sawa na uongozi wa kaunti, akiwataja wapinzani wake kama watu wasio na ajenda wala mwelekeo wa kisiasa.
Sisi wengine, hii si kazi ya kwanza tumepewa. Mimi nimekuwa kwa NGO World for 10 years. Nimetoka hapo nikakuwa chair lady ama chairman ya board ya Women Enterprise Fund. Nilitoka hapo nikaenda kuwa waziri wa elimu. Mimi si mtu, nimetoka kwa kazi kidogo jana kuja kuwa women rep. Na hakuna vile mtu ambaye hana experience hata moja anakaa mahali kutaja handbag yangu. Ile experience niko nayo, ile ujuzi niko nayo, miaka 20 inakuja, huyo mtu ametaja handbag yangu hatapata. Kwa hivyo nataka kumwambia leo nimeleta wanaume ambaye wanaheshimu kina mama, mmoja akiwa Doyo, mwingine akiwa Koropu, mwingine akiwa CS Ade, mwingine akiwa Speaker Wahed. Nimekuja na wao, wamekuja kubeba handbag ya kina mama. Namuuliza huyo mtu, uko na shida? Handbag ya kina mama iko na shida gani? Na madharau hapo. Leo hiyo handbag imeleta hii town 19 million. Na hiyo handbag tunataka iheshimike. Kina mama tuko pamoja. Tabia ya watu wa opposition ambao hawana agenda, hawana bearing, hawana mwelekeo, hawana focus. Kazi yao ni kuromanticize engagement ya viongozi. I will tell them shame on you. I want to tell them I am bigger than my handbag. I am bigger than that scandalization of the relationship I have with the county government that they are doing every day. Gavana wa hii county ni mtu anaheshimu kina mama. Heshima yake ndio leo imeleta 6.12 million kwa hii. Ako na mtoto msichana, ako na bibi ambaye anamheshimu, ako na madada ambaye ni akina mama.
Wako
Kwa hivyo wale wanakaa engagement yangu na county government na governor hawana akili hata kidogo.
wewe
Na
mnatuzuia bana.
nataka kuambia hivi, mwanzo tafuteni manifesto. Manifesto yenu haiwezi kuwa Mumina, handbag yake, governor, Koropu, Ade. You know, it can't be your manifesto that one. Ukisema kaunti haifanyi kazi, wewe uko na mpangilio gani ya kufanyisha hii kaunti kazi? Ukisema kaunti imekufa, imekufa upande gani? Upande ya maji, upande ya ECD, upande ya hospitali, upande gani? Ama imekufa tu kwa akili yako? Sisi hatuna dawa ya watu akili imepungua, hatuna dawa ya watu akili imeruka, hakuna dawa ya watu wamechanganyikiwa. Kama mnataka kujua mmeruka akili na mmechanganyikiwa na mko na upungufu ya akili, angalieni ile impeachment mlileta ikawaibisha huko Senate. That is the only example you need. It's only in Isiolo County where somebody carries an impeachment all the way to Senate. On the floor of the Senate, There was never an impeachment that happened. That is an enough indicator that you have no brain. That is enough indicator that akili yako haiko sawa. Huwezi tuambia kila siku wewe unafanya oversight na unafikiria hiyo oversight yako ndio watu wanakula. Hii kaunti mnaomba ivunjwe, imeandika vijana wengi kazi. Hii kaunti mnaomba ivunjwe, inaleta dawa kwa hospitali mahali raia wako. Hii kaunti mnalia ivunjwe, inapatia raia kutoka Jari mpaka Jera mpaka Sericho maji. Ukisema ivunjwe, unataka wakunywe maji kwa nyumba yako? Wewe ndo utaandika vijana wote kwa nyumba yako? Hiyo ni watu hawana nini? Na sina, mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi. Sana watu wengi hata hamuna kiongozi. Huyu anasema yeye ni gavana, mwingine anasema huyo ndo gavana, mwingine hata hamjielewi. Kwanza mkuwe na kiongozi, mkuwe na lineup, mkuwe na manifesto, mkuwe na mwelekeo, alafu ukijipima vizuri uone CV yako inatoshana na sisi, utuongeleshe. Na wengine wamedanganywa watapewa kiti ya gavana, hata wameshatemwa. Kuna mwingine amedanganywa akileta impeachment atapitia kuwa gavana mlango ya nyuma, yeye mwenyewe ashakuwa jobless. Kwanza watafute masuluhisho kwa hiyo shida mingi wako nayo. Waombe Mungu hata kama ni kwenda Uganda. Si mnajua mahali wanaendanga Uganda? Mahali wanajizungusha kwa floor. Wakisema nini? Nimeanza kutembea. Kwanza waende huko wafanye maombi. Ile maombi walifanya last time imeisha nguvu. Aende renew, aende renew. Aende wapi? Aende renew kule Kakande. Akishapata update ya maombi na apate mwelekeo na apate focus, akuje atuongeleshe.
Abia watu wanatuharibia picha bana.
Na nataka kuambia ule mtu CV yake yenye haitoshani na yangu, ambaye ni constable tu ya polisi, koma handbag yangu. Namwambia akome handbag, kwa sababu leo nikiamua kujiandikia wa kubeba handbag, yeye hata qualify. Tuko pamoja? Kwa hayo machache na mengi, nataka kuomba tu kitu moja.
Wako
Raia wa hii county, kuna hawa watu nimewaongelea, ajenda yao ni kuwadanganya na mambo ya propaganda.
ndio wako wananizuia.
Mnanisikia? Wanasukuma propaganda wakifikiria hiyo ndio itawapatia kura. Mko na kura kama hiyo? Wanapiga kelele in the name of oversight, wanafikiria hiyo ndio itawapatia kura. Mko na kura kama hiyo? Wanataja jamii wakisema jamii inahama president, wakifikiria hiyo ndio itawapatia kura. Mko na kura kama hiyo? Wanafanya chochote ambaye haisaidii raia, wakifikiria hiyo ndio itawapatia kura. Mimi nawaambia hivi, mutaongea leo, mutaongea kesho, mutaongea kesho kutwa, lakini mimi hapa gavana yangu ni Abdi Ibrahim. Mutaongea leo, mtaongea kesho. Seneta mtarajia wangu ni mtaongea leo, mtaongea kesho. Spika wetu ni nani? Mtaongea leo, mtaongea kesho. MP wetu wa North ni nani? Nataka kuambia tena ya mwisho, President amechoka na nyinyi. President amefanya Nini? President is not confident, is not happy. Cry babies. President ule mtu anapenda ni mwanaume kama G4G anajifaitia. President anataka kuassociate na wale watu wanapima, wanalenga na wanapata. Mambo ya kulialia, mambo ya kulialia, mukome president. Mkitaka kuhama muhame, lakini sisi Waborana tuko hapa kwa serikali na tunasema hivi, President William Samoei Ruto ni
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.